Serikali imeondolea mbali hofu zinazozidi kuongezeka kwamba jamii fulani fulani zinalengwa wakati wa kutekeleza kanuni za kudhibiti ueneaji wa janga la COVID-19 humu nchini. Katibu Mkuu Mwandamizi wa Wizara ya Afya, Daktari Rashid Aman, amesema kuwa hatua zinazotekelezwa zinanuiwa kudhibiti mzozo ulioko wa kiafya na hivyo hakuna yeyote anayefaa kuhisi kwamba analengwa.
Akiongea leo alipoongoza wakfu wa Al Khair kugawa barakoa 5,000 katika kituo cha afya cha Westlands jijini Nairobi, Katibu Mkuu Mwandamizi wa Wizara ya Afya Daktari Rashid Aman alitetea hatua ya serikali ya kuchukua hatua kali mtaani Eastleigh na huko Old Town katika kaunti ya Mombasa kudhibiti ueneaji wa virusi vya korona.
In terms of the government response, there is no profiling whatsoever in any form. We are working in the best interest of public health in taking these measures. And as we continue to do our targeted testing in some of the high-risk areas, we will come to see in future that the similar actions will also probably be taken in some of these.
Aman alisema ni sadfa kwamba maeneo mawili yaliyoathirika zaidi ya Eastleigh na Old Town ambako vikwazo vimewekwa dhidi ya usafiri yanakaliwa na watu wengi wa imani fulani.
When we look at the contact tracing and we map the way we are following people who have been exposed, of course we identify areas where we feel that there has been some level of exposure through this contact tracing, and that is then where we consider those areas could be fertile ground for community transmission.
Aman hata hivyo aliwahimiza wakazi kufanyiwa uchunguzi kwa hiari, kwani 70% ya wagonjwa humu nchini hupata dalili chache, akiongeza kusema kuwa kwa kutii kanuni hizo nchi hii itapiga hatua kubwa katika vita dhidi ya janga la COVID-19.
It is only a few that experience severe and may even progress to critical and succumb to the virus. But this generally again happens in people who are compromised in one way or the other, immunologically compromised or have underlying disease conditions.
Aliwahimiza Wakenya wote na washirika kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali za kukabiliana na janga hilo, matamshi ambayo yalikaririwa na mwakilishi wa wadi wa Eastleigh Kaskazini Osman Ado. Alikariri kwamba hatua ya kusitisha usafiri ni ya kiusalama kwa manufaa ya wananchi.
Sioni kwamba ulikuwa wamefanya kusudi kutenga Waislamu ama Wasomali, ni ile tu kusaidia serikali kuweza kupambana na hiyo ugonjwa.
Suleiman Yeri, Darubini ya Channel.